Asifiwe. Namshukuru Mungu ambaye ameendelea kutupa neema ya siku hii ya tatu tangu tulipoanza Jumatatu. Mungu ni mwema sana. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe sana wewe ambao tumekuwa pamoja tangu siku ya Jumatatu, jana Jumanne na siku hii ya leo ya tatu ya Jumatano. Mungu akubariki sana. Endelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake mchungaji, mama mchungaji, viongozi wengine wote wa kanisa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Sijajua kama wale ambao wamekuwepo tokea Jumatatu jana, kama kuna kitu unaendelea kupata, nione mkono wako hewani namna hii. Nashukuru sana na kuombea neema ya Mungu uendelee kupokea sana. Moyo ulio tayari ndio moyo unaopokea. Kwa wale ambao umefika leo, naomba pia nione mikono yenu vizuri. Ya, naomba pia niwaone wale ambao hawapo jana, walikuwepo jana ila leo hawapo. Kuna sura za watu jana walikuwepo, siwaoni leo. Naombea neema wafike. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu amenisaidia nimefika mbali kwamba nilikuwa na ratiba nyingi nyingi, Bwana amenipa neema. Tuko tuna somo ambalo Roho Mtakatifu ametupa tutembee nalo kwa wiki nzima. Somo la msingi sana, somo la muhimu, somo ambalo linakufanya kuwa na maana hapa kanisani. Hili somo ndilo linalokupa maana ya kuwa mshirika wa kanisa la FPCT Mpogoro, wa muumini wa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tuna somo zuri lenye kichwa kinachosema ya ibada halisi, maisha Mungu anayoyataka kwako. Kwa unaandika, unajiandikia sasa wewe kwangu, usiseme tena kwako. Maisha ya ibada halisi Mungu anayoyahitaji kwako. Uwezo wa kulikimbiza hili somo ninao kabisa, lakini kila nikijaribu kutaka kwenda haraka haraka najikuta kushindwa na kuambiwa namna fulani vya kwenda ambavyo tumekwenda Jumatatu ile jana. Sasa leo takapokuwa tunaendelea na hii semina, ina both theory and practical. Wale walioingia darasani watakuwa wananielewa. Tutakuwa tunafanya kwa nadharia na tutafanya kwa uhalisi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nikusha jana kuongea na praise team ya kusifu na kuabudu na wanamuziki Zea, namna ambavyo tutakuwa tunakwenda. Kwa hiyo usishangae nikaacha kufundisha nikakwambia simame tumwabudu Mungu, tumsifu Mungu. Tutakuwa kwenye darasa na tutakapokuwa tunafanya haya yote, Roho Mtakatifu yupo, ataendelea kufanya vile ambavyo hata si sana mpaka nizungumze uweze kusikia. Somo zuri ni lile ambalo linalokuja moja kwa moja alafu unalifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Natamani uwe mwabudu halisi. Hebu mshike jirani yako mkono wake, mwambie natamani uwe mwabudu halisi. Hicho ndicho chenye maana sana kwetu sisi walokole. Kwangu nafika, tuna maandiko makubwa mawili ya Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 7, alafu na maandiko ambayo tumeyazoea sana, kwamba tumeyazoea ni mara kwa mara tunayasikia, ya Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 21 mpaka wa 24, ya habari yule mama Msamaria aliyekwenda kuteka maji. Sitazungumza chochote, tumekuwa na utangulizi tu jana Jumatatu, utangulizi wa awali na utangulizi uliofuata jana, tukaona nini maana ya ibada, ambapo sitapita sana kule. Twende leo hapa ambapo Mungu anatamani kuachilia kitu kipya kwako. Kinaweza kisiwe kipya au kinaweza cha kukuchochea kutokea pale ulipo, kukupa ubora mwingine mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa faida ya ambao ni mara ya kwanza wananiona, mimi ninaitwa Goodluck Mollel, ni mwenyeji hapa Chato na kusali kanisa la TAG Chato Christian Center pale ama TAG CCC kwa mchungaji Kaigwa. Niko pale, namshukuru Mungu amenipa neema ya kuwa mahali hapa. Hili ni kanisa langu pia.
Amen.
Na hakuna wa kuninyang'anya.
Amen.
Wala hakuna wa kunizuia. Siku nikaamua tu, Roho akaniambia njoo sasa hapa nitakuja, afu msinishangae. Madhabahu hii ina siri ya pekee. Nilisema 80% ya makanisa ya Chato nayajua, ya Kipentekoste na yasiyo ya Kipentekoste. Nzuri, mimi nafanya kazi na makanisa ambayo si ya Kipentekoste. Kwa hiyo najifunza mambo mengi sana. Najifunza vitu vingi. Nayaona maringo ya walokole wanaojifanya kwamba wameokoka sana, kumbe ni wauni tu. Alafu naona ambao wako kule wanaojiona wanyonge lakini wana Kristo. Kuna watu wataenda mbinguni, wale ambao unawadharau kule nje wataenda mbinguni.
Wanamaanisha sana, wenzetu wanamaanisha sana, hivyo unavyoweza kuwachukulia. Usimdharau hata mmoja. Alafu uzuri wa Mungu haangalii kanisa, anaangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ila heri wewe ambaye uko mahali hapa ambapo pana ubora mkubwa sana wa kukusaidia kukutengenezea msingi wa kwenda mbinguni. Kuna wakule nje ambao wamefungwa tu na kamba ya dini, wanatamani watoke, lakini dini tosheki, hawatoshelezwi. Wana uhitaji mkubwa, ni kama udongo wa jangwani vile inavyotamani idondokee tone tu moja la maji, utakavyofurahia. Sasa mara nyingi kwetu huku sio matone, yani tuna bahari ya maji yaliyotujaa mpaka tunaona. Alafu usifanikiwe, alafu usipige hatua, hamna bwana, hamna. Bwana Yesu asifiwe. Maisha baada kuja hapa kanisani na kukaa hivi, nikwambia simama tuombe, tukapiga makofi, tukafanya pale. Maisha ni zaidi ya kufanya hivyo. I mean, ibada ni zaidi ya kufanya hivyo. Ibada ni maisha. It is a life being. Ni kitu kinachodumu siku zote kwa maisha yako yote. Tangu unapoamka asubuhi upo kwenye wingu la ibada. Nikisema ibada sasa hivi mnaelewa wale ambao jana tumekuwepo kwamba ninamaanisha ni kuwa kwenye ushirika na Mungu. Kuwa kwenye ushirika na Mungu ambao mnaonana na Mungu, mnawasiliana na Mungu, mnasikilizana na Mungu. Mungu anakusemesha na wewe unamsemesha. Nyakati zote upo kwenye ibada. Unapokuwa kazini unakuwa na ibada, unatembea na ibada. Usiache ibada. Ukiacha ibada alafu unasema unakuja kanisani kufanya ibada, ina maana kwamba ulikuwa nje ya ibada. Utapungukiwa vitu vingi sana. Utakuwa mdhaifu sana kule nje wa mambo mengi, ikiwa ni pamoja na kushinda dhambi. Siri pekee ya kukusaidia kushinda dhambi yoyote ni kuwa mtu wa ibada. Dhambi haitaweza kwako. Hautaweza kufanya dhambi. Utamwambia chukueni shingo yangu hii hapa, kateni, sifanye. Kwa kushawishiwa, kwa kudanganywa, kwa kurubuniwa, kwa njia yoyote, haiwezekani. Ibada ndio inayokupa kumwona Mungu, sio kumsoma Mungu kwenye Biblia, kumwona Mungu. Kuna utofauti wa mtu ambaye anamsoma Mungu kwenye Biblia na mtu ambaye anamuona Mungu wa Biblia. Mtu ambaye anamuona Mungu, misingi yake ya ndani ni imara sana kuliko mtu aliyezoea kumsikia Mungu. Kwa kumsoma tu, anasikiliza, sikiliza, anasoma, basi. Tamani uvushwe hatua ya kumwona Mungu, utabadilika. Ndio yale maombi ya jana nilikuwa naomba sana hapa, tulikuwa tunahitimisha jana. Watu tumuone Mungu, maana tokewa na utukufu wa Mungu, akamuona Mungu na uzuri wake, maisha yake yakabadilika. Alipotoka kwenye yale maombi, baada ya siku kadhaa, akili zake zilivyokuwa zinampa kukumbuka ile namna alivyomuona Mungu na uzuri wake, alimwambia Mungu, nakushukuru kwa kunipa neema ya kuona japo sehemu ndogo ya utukufu wako. Ni mzuri sana, ni mzuri sana. Haikuwa kwenye lengo langu. Ni Isaya ngapi Bwana, naomba unikumbushe. Isaya ni sura ya 6. Ya, ni sura ya 6 Isaya. Ukisoma sura ya 6 kitabu cha Isaya, ni habari za Isaya kumwona Mungu kwa mara ya kwanza katika maisha yake. Na once Isaya alipomwona Mungu na ule utukufu wake, Isaya alibadilika.
Amen.
Alipomwona Mungu, ule umbea ukaingia kwa Isaya bila Isaya kuelewa. Kuna vitu vingine huwa vinaingia ndani yetu bila kuelewa kwamba vimeingia. Je, kuona mtu anakuja na moto mkali sana, lakini umeajiriwa Chato. Kule Dar ulikuwa na huduma kubwa sana, lakini ulipokuja Chato kwanza ukaja na mbwembwe kusema ngoja kwanza nitafute kanisa la zuri la kuabudu. Tafuta kanisa, tafuta kanisa, tafuta wewe, tafuta, ukalipata FPCT Mpogoroni. Mara pa ukatulia, ukaanza kuangalia kwaya wanaimbaje, mbona waimbi kama sisi? Hii praise, mbona kama sio ile? Tena wanaimbaje sasa? Mimi sifiti. Na mbwembwe nyingi sana kwa walokole siku hizi. Sifiti, ngoja nisubiri subiri. Ile subiri subiri, subiri subiri, subiri subiri, subiri subiri, subiri subiri mpaka unazama chini kabisa. Unafika hatua hutaweza kufanya, hata ukirudi kule hutaweza tena kufanya chochote, maana umekwisha kufa.
Watu wengi wanakufa bila kujua. Na nyinyi ambao ni wangapi ni wageni hapa Chato, mlioingia wa kufikia Chato kama mimi, nyosha mkono. Asante sana. Nawaibia siri, mtafuteni Mungu kweli kweli mkiwa Chato kwa kumaanisha. Chato inaua. Chato inaua, nawaambia ukweli. Mimi nimekaa Tanzania maeneo mengi. Ni mwenyeji wa Arusha, hali ya Arusha naijua kiroho ikoje. Nimekaa Kilimanjaro, hali ya Kilimanjaro kiroho naijua ikoje. Nimekaa sana Mwanza, hali ya Mwanza kiroho naijua ikoje. Nimekaa Dar, nimekaa Babati, nimekaa maeneo mengine mengine mengi tu. Lakini nilipokaa Chato na viharufu harufu vinajengwa, mbona unaona kama especially hawa Wahindi. Kila duka la Muhindi lazima ukakute tule tumiungu twao. Ukiwa makini kuangalia utaona tu na amejengewa kachumba chake. Lengo ni nini? Kwamba nidumu na we Mungu hata hapa kwenye biashara yangu. Sasa sisi walokole hatuko hivyo. Hatujui kuiweka ibada kwenye maeneo yetu. Ndio maana adui anatushinda. Ndio maana unaanzisha biashara, biashara inakufa. Kwa sababu gani? Kuna vita. Kuna yule mkuu wa hii dunia yumo. Yumo kabisa, ambaye wewe ukifanya kitu kama hujatembea, hujaambia Mungu na kwenye hichi ninachokifanya na kuweka uwepo hapa. Sisimizi, something is wrong. Kitu hakijakaa vizuri mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi hamna kitu kinanisumbua, naambia Mungu hapana. Unajua kabisa ninawajibika katika maeneo mengi, familia inanitegemea kufanya hiki na hiki na naomba unipe wepesi wa pesa. Wepesi nisiteseke. Maana kwanza nikianza kuona pesa ni ngumu, itanibidi nijipunguze kwako, nianze kufukuzana na pesa ili nipate pesa angalau za kunitosheleza mahitaji yangu. Nataka niwe nafanya kazi nyepesi nyepesi tu ya kupigiwa simu. Ndio watu bana, nimegusa kidogo tayari matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kasema ibada ni maisha. Ni kitu cha kila wakati kudumu katika maisha hayo. Kwamba linakuwa wingu la kuambatana na wewe. Wana wa Israeli, Musa anamwambia Mungu, usituondoe hapa bila ya uwepo wako kushuka. Wana wa Israeli walipokuwa wakifunga, wakianza safari ya kuondoka, lazima mchana wa nguzo itokee. Hivi mchana ilikuwa ni nguzo ni nini? Ni wingu. Mchana wingu lazima lionekane hili hapa. Mboye Mungu upo. Tusaidie twende. Wanatembea na hilo wingu, wanatembea na hilo wingu. Ifika usiku wingu linatokea, linabariki, inakuwa nguzo ya moto inayoendelea kuwaongoza, inaendelea kuwaongoza. Tafsiri ya hicho ni ndio maisha ambayo tunapaswa kudumu nayo. Maisha ya Mungu kuwa pamoja na wewe siku zote, masaa yote. Unajua kwa nini unamkuta mlokole anatenda dhambi? Ni kwa sababu moja ya sababu ya mtu kutenda dhambi, tena dhambi ya kukusudia, ni kwa sababu hajauona uso wa Mungu, hajauona utukufu wa Mungu. Unajua jamani, tukimuona Mungu na uzuri wake kabisa, ukafunguliwa macho ukamuona Mungu, utamwambia Mungu, naomba nije mbinguni sasa hivi, nisirudi tena duniani. Nimalizie ule ushuhuda ule mchungaji akasema, baada ya kuona ule utukufu wa Mungu na uzuri wake, akamwambia Mungu, nakushukuru umenipa kukuona hivi, ila naomba usijifunue kwa mke wangu hivi ulivyojifunua kwangu, kwa sababu siku tukijifunua. Hii ni siri kubwa sana itakayokufungua maisha yako yote. Lakini umekuwa na mambo ambayo hayajajibiwa mpaka leo. Majibu yake ni umuone tu yeye. Ukimuona yeye umepokea majibu yote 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 ya maisha yako. Kandaramba Baba, malango ya mbinguni yafunguke, mbingu ifunguke. Hawa watoto, huyu ambaye kweli anamaanisha kwamba anataka akuone, Baba akuone, kusiwepo kizuizi cha kumzuia kwamba asikuone, katika jina la Yesu Kristo. Achilia neema kwa madhabahu hii wakuone wewe, vile Isaya alivyokuona.
Kitini pako wimbo huu ukawe manukato. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
Ewe
Wewe uketie juu
ya vyote,
sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe
Uketie juu
sifa hizi
Usipitwe, watu wamejaa, usipitwe, usipitwe na usipitwe, usipitwe na moto, usipitwe. Ukiona kama vile hujajaa vizuri, bado haijatosha, kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele. Umejaa vizuri, uko nyuma, unaendelea kuchemka, endelea kuchemka na huo moto, endelea kuchemka na huo moto. Bwana anapitisha neema mpya ndani yako, ndani yako ipite neema ya kuuishwa tena. Ee Bwana, haya ndio yale majira uliyosema mwenyewe katika siku hizo za mwisho, nitamimina roho wangu juu yenu. Hoi hoi, majira ndiyo haya, majira ndiyo haya, majira ya kujaa ibada, majira ya kujaa roho, majira ya kufurikwa, majira ya kufurikwa na nguvu za Mungu, na nguvu za Mungu, na nguvu za Mungu, na uwepo mwingi wa Bwana. Ai, hey, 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 karama kama rikamanda rebosa rianda sonelima ramo saro rianda ramo satana rindano manika soni mandori kamama senia kamanda riando sapanda. Na nyumba hii itaitwa nyumba ya ibada, na watoto hawa watakuwa nyumba ya ibada. Hawa wamama watakuwa nyumba ya ibada, hawa wababa watakuwa nyumba ya ibada, hawa mabinti watakuwa nyumba ya ibada, hawa vijana wa kiume watakuwa nyumba ya ibada, watajaa ibada. Rimo na kabamamasa. Yeah. Wewe ni mzuri sana Yesu, wewe ni mzuri sana. Yeah. Uzuri wako haufananishwi na chochote. Yeah. Uzuri wako